Shukran sana Noela Njawa kwa taarifa hiyo. Rais Dr. John Magufuli ameondoka jijini Dar es Salaam hii leo kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na maadhimisho ya wiki ya vijana. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Rais Magufuli ameagwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mwenzetu Paul Alphonse yuko huko visiwani Zanzibar na yeye atatueleza zaidi kuhusiana na sherehe hizo.
Basi bila shaka ni hivi punde tu tutaendelea kukuleteni zile burudani mbalimbali zinazopatikana katika banda letu hili, katika jukwaa letu hili.
Naam, asante sana, asante sana Harriet Shija kutoka jijini Dar es Salaam.
Yes.
Na baada ya kuzinduliwa hapo Aprili huko mkoani Katavi na Balozi Seif Ali Idi, hatimaye Mwenge wa Uhuru ulifika kisiwani Pemba tarehe 3 ya mwezi huu na umekimbizwa katika maeneo mbalimbali na hatimaye umefika katika kisiwa cha Unguja na imefahamishwa kwamba umezindua takribani miradi 30 na siku ya tarehe 14 inatarajiwa kuwa ni kilele cha mbio za Mwenge pamoja na kumbukumbu ya miaka 18 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Si muda mrefu, si muda mrefu tutaliamsha. Na mwaka huu au na siku hii ya leo tutakuwa na zawadi mbalimbali katika banda letu hili ambazo zitakuwa zikishinikiza burudani mbalimbali. Studio. Haya.
Na mbio za Mwenge mwaka huu zilibeba kauli mbiu ambayo ni kushiriki kukuza uchumi wa viwanda na kwa maendeleo ya nchi yetu. Hapa Zanzibar mambo mbalimbali yamekuwa yakifanyika kwa wiki hii ikiwemo kongamano la wiki ya vijana ambapo vijana hukutana na kujadili mambo mbalimbali. Lakini pamoja na hilo vile vile katika pembezoni tu mwa viwanja vya Amani ambapo itafanyika siku hiyo ya kuzima mwenge ni kwamba kuna shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika ikiwemo kuonyesha bidhaa kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo za serikali pamoja na taasisi binafsi pamoja na huduma ambazo hutolewa na taasisi hizo. Lakini ndani ya kongamano la vijana kulikuwa kuna siku mbili ya mazungumzo ama ni kongamano, na niko naye hapa mmoja wa wajumbe wa baraza la vijana kutoka katika wilaya ya Mjini, Barke Haji Musa. Barke Haji Musa, asante sana kwa kuungana nasi. Pengine kongamano hili la vijana ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha awali, jina langu ni Barke Haji Musa na ni mmoja kati ya washiriki wa hilo kongamano kutoka Baraza la Vijana wilaya Mjini. Kongamano hilo lilikuwa ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana kitaifa, ambapo hufanyika kila mwaka katika sherehe za Mwenge, ambapo huambatana pamoja na kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kilele cha mbio za uhuru wa Mwenge.
Na mmejadili nini katika kongamano lenu hili la vijana?
Kulikuwa kuna mada tatu ambazo zilizojadiliwa na kila mada ilitoka na mapendekezo yake ama maazimio yake. Mada ya kwanza iliyojadiliwa ni kuhusu ukatili wa kijinsia, ambapo vijana walisema kwamba sheria za zipitiwe upya, zile sheria zinazomlinda kijana pamoja na mtoto katika kumlinda katika ukatili wa kijinsia. Na hapo vijana ndio walitoka na azimio hilo kwamba zile sheria zipitiwe upya ili sasa tuone sasa kuna mabadiliko gani ama kuna adhabu gani kali zinazoweza kutolewa ili kukomesha huu ukatili wa kijinsia. Lakini pia kulikuwa kuna mada iliyojadiliwa kuhusu SDGs ama tunasema Sustainable Development Goals, malengo 17 ya dunia, ambapo vijana walisema kwamba vijana ndio chachu ya maendeleo. Hivyo basi serikali ione umuhimu wao wa kuwashirikisha katika kila hatua inayopiga kwa lengo la kuleta maendeleo ya nchini mwetu. Lakini mwisho kulikuwa kuna mada ambayo vijana na viwanda, ambayo kauli kukuza viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Mada hiyo pia ilijadiliwa pale ambapo vijana walisema kwamba serikali iwashirikishe vijana katika kuandaa na pia kuwa watekelezaji wakubwa kupitia haya mabaraza ya vijana ambayo tulionayo, kuwa wao ndio watekelezaji kuu wa sera ya maendeleo ya viwanda, lakini pia sera ya maendeleo mengine ya kiuchumi.
Naam, huyo ni mmojawapo wa washiriki Barke Haji Musa kutoka wilaya ya Mjini hapa Zanzibar, na nimefahamishwa kwamba kutoka kuna kongamano lingine usiku huu wa leo, na hapa naye Mjumbe mwingine Hanifa Suleiman Juma. Hanifa, usiku wa leo kuna kongamano gani linafanyika?
Leo kutakuwa kuna kongamano la vijana ambalo kongamano hilo litakwamba kuhakikisha jinsi gani vijana wanaweza kutambua jinsi gani tunaweza kufikia Tanzania ya viwanda. Na je, vipi ambavyo zinaweza kufikia Tanzania ya viwanda? Ni yale maoni ambayo tutakayopata leo ndio tutajua je, kwa namna gani vijana wanaweza kuhakikisha wanaweza kujua uzalendo wao na kutambua utaifa wao kufikia ili Tanzania ya viwanda.
Naam, kongamano hili linahusisha wajumbe tu ama na vijana wengine kutoka maeneo mbalimbali?
Kwanza watahusisha wale vijana wote wa masheria ambao wenye vitu wa sheria, lakini tutahusisha na vijana wengine ambao wa sheria nyingine tofauti, ambao tutahusisha vijana wote ambao watakuwa kushiriki ambao hususan ni vijana.
Naam, shukrani sana. Naam, Harriet Shija, mpaka sasa ni hayo tu tulionayo, na nikufahamishe tu taarifa tulizonazo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amewasili katika kisiwa hiki cha Unguja na anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha kuzima mwenge. Mimi naitwa Paul Alphonse kutoka hapa Zanzibar, na tutaendelea kukujuza mengine yanayotukia. Kwako Harriet.
Naam, asante sana Paul Alphonse kutoka huko visiwani Zanzibar. Mtazamaji, tunaendelea.